Mtazamaji wa Watamu Online TV, karibu sana. My name is Kushulamani, niko na mwenzangu Samson Mzungu na segment ni story story kama kawaida. So leo topic yetu ya leo ni topic ambayo kikweli kabisa inatia hasira na inahuzunisha, na tunaongelea kuhusu kwa nini kumekuja wimbi la watu wengi kujitia kitanzi, watu kujiua, ama kwa ufupi watu kujitoa uhai. Nini kimebadilika? Nadhani kama ni matatizo watu wamekuwa wakipitia miaka yote, lakini labda nini ambacho kimeleta mambo kama hayo? Sam, hivi unakubali ni kwamba ni kweli siku hizi watu idadi ya watu wanaojinyonga ama wanaojitoa uhai imeongezeka?
Kabisa sana sana sana.
Tuseme kama kwa mwezi tu mmoja wenye umepita, wewe umesikia kama watu wangapi labda wamejitoa uhai?
Hata mimi nimesikia kama watu, kama sijakosea, kama watu wanne.
Okay. Ambao watu wanne kwa kawaida ndani ya mwezi inakuwa ni watu wengi sana.
Ni watu wengi sana.
Okay. Hapa katika Watamu, je, unakubali kwamba ni kweli watu kadhaa tu wamejitoa uhai? Okay.
Nakubali.
Sasa inakuwaje? Mbona na si tu kwa vijana peke yake, paka wamama, paka wazee, inakuwaje wewe unadhani ni kipi ambacho kimefanya paka hizi idadi inaongezeka?
Unajua sisi wanadamu huwa kuna vitu ambavyo vipo na vinapata mtu mwanadamu ambaye yuko hai. Changamoto za dunia. Changamoto zipo na changamoto ziko kwa sisi ambao tuko hai. Kwa sababu ukiangalia unaweza kuwa unacheka na mtu, kumbe yuko na majukumu makubwa ambayo yanamwandama. Lakini yeye amejikaza na kunyamaza, kusema mimi haya ni yangu, nitahandle mwenyewe.
Kwa hiyo kwa haraka haraka unajaribu kusema kwamba watu kutofunguka, kutoshare pia imechangia hili jambo.
Yeah, watu kutoshare mambo yao. Wanasema hii ni siri yangu na nitabaki nayo mwenyewe. Hapo unaona inachangia sana.
Nafika mahali anagonga mwamba.
Kabisa. Anafika mahali anasema basi hakuna umuhimu, haoni umuhimu hata wa kuishi. Sasa anasema afadhali nimekufa na hiyo story imeisha.
Na unafikiri kwa sababu kuna ukweli ama kuna haki kweli ya mtu kujitoa uhai?
Hakuna. Hakuna. Hilo sikubaliani nalo.
Kuna watu pale nje ambao labda kuna jambo linawakanganya kwamba kuna watu wengi wanaamini kwamba kutoa uhai wa mwenzako ndio makosa, lakini kutoa wako si hata ni wako mwenyewe si makosa. Wewe unaweza semaje?
Kwanza kisheria, kwanza ukijulikana kuwa wewe ulikuwa unajitaka kujitoa uhai, inafaa ushtakiwe na ufungwe.
Hiyo ni kusema kwamba kama ile zoezi halikufaulu.
Kabisa.
Okay. Kwa hivyo ukijitia kama ni kitanzi hakikisha unaenda moja kwa moja, usifeli.
Unaenda moja kwa moja, usifeli. Kwa sababu ukifeli na endapo watu wamejua, inafaa uchukuliwe hatua mara moja.
Okay. Hatua kali.
Hatua kali tena sana. Kabisa.
Na mimi nilikuwa ninajiuliza sana kwa nini? Kwa nini? Maana nikifikiria kujitoa hai sio jambo rahisi. Watu wengi wanasema kwamba labda ni depression. Hivi unaamini kwamba kuna kitu kama depression?
Yeah.
Msongo wa mawazo?
Ipo, ipo. Ipo na unajua ukiangalia sana sana inaletwa na ile kutofunguka. Unaweza kuwa na mawazo lakini usio kumwambia mwenzako. Ndio sisi tulikuwa na hiyo segment bado tuko nayo ya yaliyonikuta.
Yeah.
Yaliyonikuta, ile segment ilikuwa inaongelea kuwa maisha ya mtu binafsi ambayo ameshapitia. Unaweza kufunguka ukaelezea historia yako, kumbe unasaidia mtu pale. Ndio anaanza kwenye situation kama hiyo. Sasa ukamsaidia sana. So kufunguka ni muhimu kwa sababu ukielezea mtu atakwambia hata mimi pia nishapitia hivi. Lakini mimi nilichallenge hiyo issue na hivi na hivi na hivi. Akakusaidia. Lakini ukinyamaza huwa inakuwa shida sana.
Lakini ujue Sam, watu wengi, wengi wanakataa kufunguka kwa sababu mimi nafikiria watu wengi wanakataa kufunguka kwa sababu mtu unaweza kufunguka naye labda kwa message aka screenshot, akapost, ama yani watu siku hizi wako rahisi sana kutoa siri za watu. Hivi unafikiri hilo linachangia kufanya hawa watu ambao wanafikia mahali kujinyonga wanafikiria nataka kumwambia Kazungu lakini yule Kazungu si atanisambaza. Unafikiri kule kutoficha siri kunachangia watu wataka kufunguka?
Unajua kitu kimoja, kuna sheria. Kuna sheria. Mimi nikikwambia siri yangu na ukishindwa wewe kuimanage mpaka uone afadhali uniweke kwa mtandao, na haki ya kushtaki.
Kwa hivyo watu wasiogope kufunguka na hata akifunguka endapo kutatokea labda mtu ame nini zile siri anaweza akamchukulia hatua.
Vizuri tena sana.
Okay. Na kuna mtu anadhani labda kwa sababu watu wengi kati ya watu watano watatu hakosi kuwa na uraibu fulani labda wa kutumia kama madawa ama nini. Unadhani utumizi wa haya madawa na vitu vingine inasababisha hayo mambo ya watu kujinyonga ama kujitoa hai?
No, mimi sioni.
Sioni kabisa. Kwa sababu mtu anayetumia madawa huwa amepanga na moyo wake, roho yake, kwa mimi natumia hii.
Okay.
Na ngoja basi nikalipie kwa sababu nipate hiki leo labda ni
Okay, kuna jambo ambalo linashangaza sana kwamba siku hizi watu wakisikia amejitoa uhai huwa wanajifikiria mambo mawili. La kwanza, madeni. Sawa. La pili, mambo yake ya nyumbani hayako sawa. Labda mambo ya nyumbani tuyaache. Kwa nini unafikiri ni urahisi sana watu kudhani kwamba yule amejitoa uhai kwa sababu ya madeni?
madeni pia yanachangia endapo hutafunguka, lakini sasa unafaa ujue kuwa deni hata kwa serikali ukiwa umelikubali hauwezi ukafungwa, kwa sababu utaambiwa okay, kulingana na wewe hali yako kufikia saa hii unaweza ama una uwezo wa kutoa pesa ngapi kwa aidha mwezi ama wiki, mkaelewana pale na mkaweka agreement na mkafanya. Na kama unaona hali imezidi kwa ngumu, ukarudi pale kwa agreement, kwa nishaweka hii lakini hali yangu hainiruhusu kulipa hiki kiwango cha pesa, na ukalipa.
Okay. Kwa hivyo ni kama unakubali kwamba kuna watu wanajitoa uhai kwa sababu ya madeni.
Ya, ni aibu mtu anajitoa uhai kwa sababu akifikiria nishachukua loan, halafu mpango wangu, unajua watu wanaenda na target. Target ikisha fail, aya sasa anafungika mawazo. Inafaa kama before uchukue loan uko na two options. Nitafanya kazi hii na endapo imefail, loan ya wenyewe nitailipa hivi. Unaona? Loan ya wenyewe nitailipa hivi. Kwa sababu usione aibu, labda mimi niko na mali, nishaonekana na mali leo, kesho zimeisha, mpango umeharibika, nikajitia kitanzi kwa sababu watu watanambiaje? Kwani ulizaliwa na pesa? Wewe hujazaliwa na pesa. Wewe ulizaliwa hata na nguo huna. Ulizaliwa hata nguo huna. Sasa ukisema mimi saa hii sina pesa, ina maana ni za kidunia hizo, lakini wewe hujazaliwa nazo. Kwa hivyo kubali. Na hata saa hii wale ambao wananiangalia kwa saa hii, ukiwa hata umeingia kwa Illuminati na uko na pesa nyingi, halafu imefikia mahali unataka kumrudia Mungu, ina maana zile mali za shetani zitarudi kwa shetani. So ni ukubali vile venye wewe umekuja hapa duniani na utasonga.
Okay. Labda kuna sababu nyingine yoyote ambayo unadhani inafanya watu wanajitoa hai?
Ipo ni kwa sababu ya uchawi.
Yeah.
Unajua kuna watu wachawi, uchawi upo.
Wewe, acha mambo yako. Unaamini katika uchawi?
Ya, uchawi upo.
Kwa hivyo wewe ni mchawi, tumekaa na mchawi hapa.
Mimi si mchawi, mimi si mchawi, lakini uchawi mbona nakwambia upo. Upo hata ukisoma Biblia vizuri unaambiwa uchawi ulikuwa. Unaelewa? Uchawi ulikuwa hata hapo zamani. So bado upo mpaka saa hii, no one exists. So kuna mtu anaweza akakuroga na kuchanganya akili ukajiua. Ipo. Mbona ipo?
Sasa Sam, tukisema hivyo utasaidiaje sasa kama hapo?
Mimi nasaidia kuwa wewe muamini Mungu sana.
Watu wasimame na Mungu vizuri.
Watu wasimame na Mungu vizuri kwa sababu unajua zile nguvu za giza haziwezi zikashinda na mtu ambaye anaamini Mungu.
Kuna mtu aliniambia kwamba kwa sababu umeleta mambo ya uchawi kwamba unachangia katika watu kujitoa hai. Kuna mtu aliniambia kwamba hii dunia ina mambo mengi, na either uwe kushoto ama uwe kulia, uwe kwa Mungu ama kama uwe kwa shetani basi uwe kweli kweli, lakini usiwe katikati. Ukiwa katikati watu wanapita na wewe. Kwa hivyo nadhani kustopisha kama mambo ya kujinyonga sababu ya uchawi ni watu wawe na imani.
Yes. Hakuna kwa Mungu kwanza, hakuna kitu ambacho hakiwezekani. Hakuna kitu ambacho hakiwezekani. Ukiwa na madeni, ukiwa na nini, wewe omba Mungu. Kuwa na time, funga na kuomba. Mungu anatoa suluhu.
Okay.
Yeah.
Na kumalizia kabisa, unajua katika kila hospitali ama katika mashule huwa kuna kitengo fulani cha hawa counselors, kwa unaenda mtu unashauriwa ni nini. Unadhani kwa nini watu wengi huwa wanapuzia yale mambo ya kukanseliwa, yani ya kupewa nini advice?
Unajua hiyo ipo na ni muhimu sana. Lakini siku hizi watu wamefanya biashara, unaenda kulipa kwa sababu msikize. Lakini ingekuwa hiyo na serikali uangika kila hospitali free. Ukienda pale unaenda kuongeleshwa free na unaondoka, ingekuwa sawa sana.
Okay, asante sana Sam. Unaweza mwambia nini mtazamaji wetu ambaye kwa sasa labda yuko katika hali nzuri, lakini endapo hatujui, labda kuna wakati itatokea mpaka aseme mimi uhai wa nini? Unaweza mwambiaje mtu kama huyo?
Mi na ningependa kumwambia kuwa usizuie vitu kwa roho. Kuwa na time, ongea na watu, interact. Ukiwa na shida, ujue hiyo shida wewe imekuanza hapo leo. Imekuanza saa hii, lakini kuna mtu ambaye ana experience hiyo shida. Ishamshike, kamshike, kamshika na akaja akaipita. Kwa hivyo ukiongea na mtu inaweza kukusaidia zaidi na hata ukasonga mbele.
Okay. Asante sana Sam. Wazungu wanasema problem shared is a problem half solved. Kutoka kwangu Kusholamani, usahau kusubscribe, kulike na kushare. Story Story wiki hii inaishia hapo. Asante.